Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni hiki ambacho kinaendelea, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kampeni ya No Reform No Election ikizidi kuchanja mbuga. Lakini wakati kampeni hii ya Chadema kuelekea uchaguzi mkuu 2025 ukizidi kuchanja mbuga, limeibuka kundi la G55 ndani ya chama cha Chadema ambalo wao wanapinga kampeni ya No Reform No Election. Lakini ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana na habari mbalimbali, watu wakichapisha kwamba kundi hili linahusishwa na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chadema aliyemaliza muda wake Freeman Mbowe, lakini pia wengine wakidai kwamba wameshalambishwa asali kwa lengo la kuhakikisha kwamba kampeni hii ya Chadema haifanikiwi na Chadema waweze kushiriki uchaguzi, lakini Chadema wakiwa na kampeni yao ya No Reform No Election. Godbless Lema ambaye ametajwa na moja kati ya watu ambao wanaunda kundi la G55 ambaye pia aliwahi kuwa ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema, alitajwa wakati John Mrema akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mpasuko mkubwa ambao unaendelea Chadema, lakini pia juu ya kampeni ya No Reform No Election. Hatimaye Godbless Lema amejibu na kulielezea vizuri kundi hili la G55, lakini akidai ya kwamba siri nzito zaidi ataileta, lakini kwake akiliita kundi hili kama ni kundi njaa. Moja kwa moja ni kupitisha kwenye baadhi ya key point ambazo jana zimezungumzwa na mkurugenzi wa zamani wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema, lakini kubwa tumalizia na hiki ambacho amekiandika Godbless Lema. Mrema wakati akizungumza na waandishi wa habari alisema kuwa endapo chama hicho cha Chadema kitatekeleza mpango wake wa kuzuia uchaguzi bila kushikilia, itakuwa ni sawa na kufanya jinai, akimaanisha kwamba endapo Chadema itatekeleza mpango wake wa kuzuia uchaguzi bila Chadema kushiriki katika uchaguzi itakuwa ni sawa na kufanya jinai. Akizungumza na wanahabari juu ya waraka ulioandikwa na kundi hilo la G55 ambalo ni wagombea ubunge 2020 na watiania wa ubunge wa chama hicho mwaka 2025 ulioandikwa kwenda kwa katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika, Mrema amesema kwenye no election, njia ambayo chama imetumia tunaona sio sahihi, tunaona hatuwezi kuzuia uchaguzi kwa kuwa nje ya uchaguzi. Kujaribu kuzuia uchaguzi huku ukiwa nje itakuwa ni sawa na kufanya jinai. Mrema kwa upande wake, ambaye anaunda kundi la G55, amefafanua njia pekee inayoaminiwa na kundi hilo ya kuzuia uchaguzi ni kushiriki kwenye uchaguzi ili wawatumie wagombea kuwashawishi wananchi kuzuia uchaguzi katika vituo vya uchaguzi. Kubwa zaidi ni kwamba G55 wao wanataka Chadema ishiriki katika uchaguzi, lakini bila kufanyika kwa hiyo no reform no election. Lakini kitu kikubwa ni kwamba wakati wakishiriki uchaguzi basi katika kipindi hicho watumie kuwashawishi wapiga kura kugomea uchaguzi. Lakini kwa upande wake anasema kwamba tumeona kuwa kuna haja ya kufafanua juu ya G55 kwa sababu wakati mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu akizungumza na wagombea na watiania siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 pale makao makuu, alijibu baadhi ya hoja zilizokuwa zinajibika kwenye waraka. Alisema ameusoma waraka na hoja zinajibika, lakini kukiri mpaka hivi bado hatujapokea majibu rasmi ya maandishi kwa sababu sisi tuliandika kwa maandishi. Sasa kitendo cha kuja kuweka hadharani, wako ambao wanaweza wakapotosha wakauliza, sasa kwa nini kama mmempelekea katibu mkuu, kwa nini mnausema hadharani? Tunausema hadharani kwa sababu mwenyekiti wa chama Alishaanza kujibu hoja zetu hadharani. Kwa hiyo tunaufafanua ili yale ambayo hayakupata majibu siku ile ya tarehe 3 hatimaye sasa yaweze kupatiwa majibu au jamii ifahamu tumeandika nini na tumeshauri nini chama. Maana yapo maneno mengi sana ya upotoshaji hasa kwenye mitandao kwa watu ambao hawaitakii Chadema mema, wameendelea kupotosha. John Mrema alizungumza wakati akizungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa nimesema hapa tutamalizia kuhusu hiki ambacho amekiandika Godbless Lema. Pamoja na kupokea wito wa kushiriki mkutano huo maalum, sisi wagombea ubunge wa 2020 na watiania wa ubunge wa 2025 tumeona kuna viashiria vya kutopewa au kupata nafasi ya kutosha kusikilizwa katika mkutano huo maalum, na kwa hiyo tumeamua kukuandikia waraka huu kwa sababu zifuatazo. Moja, mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu akihutubia mkutano wa hadhara mkoani Iringa ametamka wazi kuwa wote wanaoona no reform no election haiwezekani ni wana CCM pamoja na vibaraka wao. Kauli hii ya mwenyekiti tayari imezuia uhuru wetu wa kutoa maoni au ushauri mbadala dhidi ya no reform no election, kwani kwa mujibu wa mwenyekiti wetu watu wa namna hiyo ni wana Chama cha Mapinduzi au vibaraka wao. Aidha, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kamati ya chama ya kuchangisha fedha kwa ajili ya no reform no election Mheshimiwa Godbless Lema akihutubia mkutano jijini Arusha amenukuliwa akisema kwamba wote wanaotaka ubunge au udiwani bila reforms waondoke Chadema. Kauli hii ya Mheshimiwa Lema ya kufukuza watu wenye maoni mbadala ndani ya chama haijakanushwa na chama na inazidi kuondoa mantiki ya mkutano huo maalum wa kujadili mwenendo wa no reforms no elections, kwani tayari washiriki tumewekewa mipaka na vitisho katika kujadili swala hilo, amesema Mrema wakati akizungumza na waandishi wa habari. Lakini kubwa zaidi alimzungumzia moja kati ya watu ambao wapo mbele zaidi, mstari wa mbele katika kuipa nguvu kampeni ya no reform no election, hapa tukimzungumzia Godbless Lema. Kwa upande wake amesema kwamba Godbless Lema pamoja na Tundu Lissu wamekuwa wakiweka vikwazo vikubwa ndani ya Chadema katika wale watu ambao hawataki kuungana katika kampeni hii ya no reform no election. Yapo mambo mengi mno ambayo John Mrema ameyazungumza. Kama Chadema itadhoofika, itapoteza ruzuku isiposhiriki uchaguzi, lakini pia mpasuko mkubwa ambao umetokea ndani ya Chadema, lakini pia Chadema kubaki wapweke kutoshiriki uchaguzi hakuna faida. Lakini pia jambo lingine kubwa ambalo amelizungumza ni chama cha Chadema kupasuka vipande vipande. Kama nilivyokuambia, Godbless Lema ameandika mambo machache kama jinsi ambavyo unashuhudia hapo kuhusu hiki ambacho kinaendelea kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Godbless Lema amechapisha chapisho, lakini picha aliyoposti ni njaa 55 na kuandika kwamba hii projekti ina pesa nyingi, wachache wanaiongoza kwa nyuma ni wanufaika wazuri sana, pamoja na watu wao walioko upande wa pili. Akizungumzia upande wa pili, anazungumzia Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema kwamba wanaopinga no reform no election ni Chama cha Mapinduzi na vibaraka wao ambao kwa sasa kwa Chadema wanajulikana kama G55. Lakini kubwa, Godbless Lema anasema kwamba kuna watu wanaletwa mbele kama bidhaa, hawajui kama wanageuzwa bidhaa. Bungeni inajulikana kama pandisha pressure. Kuna watu wanatajirika kupitia mradi huu na wengine ni bidhaa tu. Wakijua watakuja kukiri na kuomba msamaha kwa machozi ya damu. Nitanyoosha rula, yaliyofanyika darini yatawekwa hadharani. Sasa wengi wametoa comment kwa hiki ambacho amekiandika Godbless Lema. Huyu wa kwanza anasema sasa kumeanza kuchangamka, Lakini pia mwingine anasema kwamba tone tone G-55 kuanika mambo hadharani. Presi watu wangeweka usiri na kufanya mambo kwa makini, kuinarisha chama chao, wanachochea kutoelewana na kuweka mambo hadharani. Ni madudu yao yajulikane. Tunapenda chama lakini hatuko vema kufurahia tabia hizi. Tunahitaji milipuko ya kushangaza na kujenga, sio milipuko ya kuonyesha hatuelewani, tunazidi kuzoofu. Mwingine anasema kwamba njaa 55 ni nini? Ni chama kipya au ni ajenda mpya? Lakini pia mwingine anasema kwamba hii nchi utu umeenda wapi? Kumbe kuna pesa alafu hatugawani. Lakini pia mwingine anasema kwamba Godbless Lema alikataa machame akasimamia misingi. Mwingine akasema kwamba walisema wao ni spika tu, hivi ni Mtanzania kweli? Mbona hayo mambo kila nikijaribu kuelewa sielewi, kwani mimi ni Mtanzania kweli? Lakini pia mwingine anasema kwamba piga za utosini hawa wahuni, njaa 55 genge la kitapeli. Ni mengi ambayo yanaendelea Chadema, lakini kubwa zaidi tusubirie kuona kitu gani kikubwa zaidi ambacho Godbless Lema anataka kuwafungua Watanzania kuhusu kundi hili la G-55. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi pia endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.